Naitwa Bakari Hamisi Sudi, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza, afisa michezo wa Jeshi la Magereza. Tupo makao makuu ya Jeshi la Magereza hapa. Ripoti ya mwalimu tulishaipata. Mwalimu Zedekia Otieno Mkenya huyu mahiri sana na benchi lake la ufundi alituletea ripoti kwamba wapi tunatakiwa tuongeze, wapi tunatakiwa tuimarishe, wapi tunatakiwa tuwaachie wachezaji waende kwa mkopo sehemu nyingine. Basi tumeifanyia kazi. Na hivyo tu ninavyokuambia ni kwamba vyuma vitaanza kushushwa muda wote, kwa sababu tayari mazungumzo yameshafanyika na timu hizo ambazo tumeziangalia. Tulikuwa tuna shida katika eneo la pembeni, kwa maana kushoto, backline, left back, lakini pia katikati pale kulikuwa na upungufu wa mtu ambaye anaweza akawalisha wale mastreka ili wafunge magoli pale. Tena katikati finishing kulikuwa kunakosekana mtu ambaye sasa akisimama kama ilivyo kipindi kile Samson Mbangula alikuwa akisimama kule mbele, unajua kabisa kwamba kuna mtu. Kwa hivyo kuna maongezeko kama mawili matatu hivi ya wachezaji ambao watawaona kwenye dirisha dogo hili. Yeah.
Vyuma vinashuka kweli kweli.
Vyuma vinashuka na moja ya chuma ni yule mbaya wao anarudi, yule mbaya. Ndio maana nikisema mbaya, yule mbaya,
Yupi huyo mbaya? Yupi huyo mbaya? Hebu tuambie mashabiki wa Prisons na mashabiki wengine, yupi huyo mbaya?
yule mbaya ambayo hawa wanaojifanya wakongwe wa ligi huwa anayewafanyaga wasilale, huyo anarudi. Na habari njema, Samson Mbangula is back.
Yani Mbangula anarejea.
Mzee wa kuku kishingo, anaitwa mzee wa kuku kishingo.
Kuku kishingo inarejea tena.
Kuku kishingo is back.
Pila gwaride, pila kwata, pila magoli linarejea.
Pila gwaride, pila kwata, timu ambayo ni muda wote inaemea kwenye lango la mpinzani.
Kuku kishingo inarejea.
Kuku kishingo inaanza tarehe 22 tutakapoanza kupambana na Dodoma Jiji hapa Dodoma, lakini tutarudi kuku kishingo tunacheza na JKT Tanzania uwanja wetu wa Sokoine. Kwa hiyo wapenzi wa Mbeya wajiandae. Mimi niseme tu ndugu mtangazaji, Mbeya sasa inarudi kwenye ile spirit yake, kwa sababu tunajua kwamba kuna ndugu zetu wa Mbeya City, na yeyote sasa tumeweka mkakati, yeyote ambaye atagusa Mbeya, ukiondoa Prison na Mbeya City, atakayegusa Mbeya
Ndio. Hatoki mtu.
atoki mtu.
Samson Mbangula anarejea.
Anarejea Samson Mbangula. Penzi wajiandae kwa kuku kishingo.
Mwamba Mbangula anarejea akiwa fiti.
Kumbuka Mbangula alikuwa akisimama anacheza na beki watatu. Sasa ndipo hapo utakapoona kina Jeremia Juma wanateleza, kina Haruna Chanongo wanateleza, akina Oscar Mwajanga wanateleza.
Wanateleza, yani watakuwa wanateleza kama sabuni, hawashikiki saizi Prisons.
Hiyo na kama sabuni tena, ile sabuni ambayo tunatengeneza sisi wenyewe, tunaizalisha sisi wenyewe Prisons, ile sabuni ya magadi ile.
Yani sabuni laini haishikiki, ni kama samaki umemshika akakuteleza.
Unafikiri? Yaani jiandaeni vyombo vya habari, jiandaeni kupata content za kutosha.
Kwa hiyo Prisons ya sasa itakuwa ya moto, moto wa kukaa mbali, anasema ile kaa mbali na watoto.
Kaa mbali na watoto, kwa sababu Samson Mbangula anapiga, Samson Mbangula anakimbia, Samson Mbangula anaruka vichwa.
Bwana, hiyo Prisons inayokuja itakuwa ya moto kweli kweli.
Kumbuka kwa mara ya mwisho kuna watu walilala hawakuamini. Kuna watu waliwaacha hoi mara ya mwisho mpaka wakafukuza kocha.
Unamzungumzia Simba huyo.
Kibu Dennis
Huyo huyo huyo.
Unamzungumzia Simba, Samson Mbangula aliwafunga.
Na hatujacheza naye sasa.
anapoteza mpira ule, Joshua Nyantini sasa anaondoka na mali.
Kwa hiyo Samson Mbangula yule mbaya wa Simba anarejea.
Samson Mbangula ni counter attack hiyo sasa.
Anarejea yule mbaya wa Simba.
Mbangula ameutanguliza,
Nafikiri Simba wanafahamu na Azam wanafahamu, wanamfahamu vizuri sana Simba, au watu wawili wanamfahamu sana. Kwa hiyo
Bwana, neno lako kwa mashabiki wa timu ya Tanzania Prisons ambao walikuwa na hamu kweli kweli kukusikia na wamekusikia ukizungumza vitu vingi kuhusiana na usajili.
mimi niseme waipende timu yao.
anawacharaza Simba kirungu, wanakwenda kuweka msari bila shaka, wanataka kuwakera kuku kishingo, masela kuku kishingo, mnyama anachinjwa hapa, unamfanya Che Fondoh Malone ukuta wa Yeriko aweze mikwaju, umebomoka ukuta ule, labda kwa sababu sijakuwepo wakati wa Shomari Kapombe, macho yamemtoka.
Unajua Tanzania Prisons ni timu ambayo inapendwa na kila mtu, awe mpenzi yeyote, mwaraia yeyote wa Tanzania, mwananchi yeyote wa Tanzania anaipenda Tanzania Prisons kwa sababu, na ndio maana kipindi kile tuna fight kuto kuitishusha timu, yani tulipata message, maoni kwa watu mbalimbali wakilia, jamani, Prison isipokuwepo ligi kidogo inapelea. Sasa na sisi mkuu wa jeshi afande wetu Kamishna Jenerali Jeremia Yoram Katungu akasikiliza vilio vyao na akasema okay, Prisons inayokuja sasa wakae tu mkao wa kula waone mpira lile pila lile, kwa sababu Prison kuna pila fulani lenye ladha fulani tofauti na vilabu vingine vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania.
Ni counter attack mwana ukome, ni counter attack, acha kunizoea, ni counter attack aishikula chuma hiyo, ni counter attack aishi kula kirungu hicho. What a goal!
Kwa wana mpira wao fulani ule ambao ni watu wakikaa wanaangalia wasema kweli hii sasa ni timu ya jeshi.
Mbangula alitanguliza akakimbiza kama Usain Bolt, ni kama yupo kwenye riadha ya dunia ile, ni kama yupo kwenye Olympic. Watu wakaona vumbi, watu wakaona upepo, watu wakaona kama hivi jinamizi linakuja. Akaweka kirungu kwenye ukoko. Ahmed Ali Kimya, anasikitika.